Sasa tuelekee Baringo ambapo shule 18 zimefungwa chini ya miezi 3 katika maeneo ya Baringo Kaskazini kutokana na mashambulizi ya magaidi na wezi wa mifugo. Idara ya usalama hadi sasa imeripoti kwamba watu 16 wameaga na familia 2,000 zimekimbia makwao kutokana na hali mbaya ya usalama katika eneo hilo. Aidha, mratibu wa usalama eneo la Bonde la Ufa Abdi Hassan amedokeza kuwa idara ya usalama inaangazia suala hilo la shule kufungwa kwa ukosefu wa usalama, akiahidi kuwa kero la ugaidi eneo hilo linashughulikiwa ipasavyo na wale watakaotuhumiwa na uchochezi wa ugaidi watachukuliwa hatua za kisheria.
Kama shule yangu Ng'aratuko walitupiga mchana saa 6 mpaka watu wa askari wa RDU wakaturescue na walitupeleka mbio mbio kwa magari mchana, na tukang'oa hata maharagwe ile haijaiva kwa moto mpaka tukapeleka, tukafunga madarasa na tukaenda, tukaambiwa tuende kwa hapa kwa sababu tutazingirwa na tutamalizwa. Sasa tukahama.
This century, it should not be in this time, and we have been asking the government and we continue asking them to make sure that one, they protect life and properties, and more so they protect our children in schools and make sure that we send the police and the special units to protect our schools. So that
Sisi tumejitolea kuhakikisha ya kwamba tuandikishe historia ya kwamba hawa magaidi tuwasake, tuwafinye, tuwararue, tuwazoroteshe mpaka watokomee.